Idi Mubarak popote pale ulipo mwanamichezo, karibu katika Mshike Mshike Viwanjani, ikiwa leo hii ni Mei 2 mwaka 2022. Jina langu ni Moses Mohamed na moja kwa moja tuelekee viwanjani. Kwambia kwamba kuelekea katika mchezo wa ligi kuu ya NBC hapo kesho dhidi ya Namungo FC, kikosi cha Simba Sports Club kimewasili salama mkoani Mtwara tayari kwa mchezo huo. Mwenzetu John Kasembe ana taarifa zaidi kutoka kule Mtwara.
Wameweka. Hivi ndivyo mapokezi yalivyoendelea na msafara wake kuelekea Tiffany Diamond Hotel kwa mapumziko mafupi, kisha kuelekea mjini Lindi kwa mazoezi yake ya mwisho. Mashabiki wa timu hiyo wakapaza sauti zao baada ya kukutana ana kwa ana na timu yao.
Sisi kama mashabiki wa Simba Mtwara tumeridhika, tumefurahi sana kuona mashabiki kuona
Ujio wa Simba Mtwara naukubali kwa sababu Simba ndio timu yangu ninayopenda. Ujio wao ni kwamba wamekuja kwa ajili ya ushindi.
Kwa upande wake, meneja wa mawasiliano na habari wa Simba Sports Club akaeleza ujio wa timu hiyo mkoani Mtwara na ratiba yake kamili kwa siku mbili wakiwemo mkoani hapa.
Wachezaji wote tumesafiri nao isipokuwa Sadio Kanouté ambaye katika mechi dhidi ya watani, kwa maana mechi ya dabi alitoka akiwa na majeruhi, hivyo hii leo anakwenda kufanyia vipimo ili tuweze kugundua amepata majeraha makubwa kwa kiasi gani, na baada hapo aanze matibabu. Kwa hiyo Sadio amebaki Dar es Salaam, lakini wote tumekuja nao hapa Mtwara.
Kutoka katika mapokezi haya ya mashabiki wa Simba Sports Club hapa mjini Mtwara, mimi naitwa John Kasembe wa Azam Sports.
Baada ya kupokewa kwa vikosi hivyo, nikwambie kwamba kikosi cha Namungo FC pamoja na kikosi cha Simba vimefanya mazoezi kwenye uwanja wa Ilulu mjini Lindi, lakini hapo kabla makocha wa timu zote mbili walishiriki katika mkutano na waandishi wa habari uliohudhuriwa na mwandishi wetu Muhammad Nyaulingo.
Tunajua ni mechi ngumu, tunacheza na Simba ambao wametoka kucheza kwenye mashindano ya kimataifa. Tunacheza na timu ambayo ina wachezaji wengi ambao ni international, lakini halituzuii sisi kukamilisha jambo letu tulionalo juu ya mechi ya kesho. Tunaamini kwa maandalizi tuliyofanya na tuliyojipanga itakuwa ni mechi nzuri na tutapata matokeo.
No time to prepare the game once more, and I don't know how many already we had this season. Our opponents or our direct opponents are playing tomorrow and we are playing today. So once more I have to complain about the schedule. And we are facing a very tough team. We played a very good game against them in Mapinduzi Cup, and we have those memories. And we are going to try to plan the game in the same way.
Wakati mnyama Simba akiwa kule Lindi, mwenzake ambaye ni mtani wake wa jadi Yanga leo hii na kikosi chake ambao ni vinara wa NBC Premier League wenyewe wamefanikiwa kutua salama kule manispaa ya Kigoma na kupokewa kwa bashasha kubwa na mashabiki na wanachama wa kikosi hicho ambao kwa pamoja wametamba kuibuka na ushindi mnono hapo Mei 4 watakapowakabili Ruvu Shooting kwenye uwanja wa Lake Tanganyika. Mwenzetu Jacob Ruvilo ana taarifa ya kina.
Majira ya saa 3:10 asubuhi ndege ya shirika la ndege nchini ATCL ikawasili kwa makumi ya wachezaji na viongozi, wakalakiwa na wapenzi, mashabiki na wanachama na kuingia kwenye gari maalum kabla ya kuanza msafara kupitia Ujiji hadi Posta, Mwanga na Bima, ambapo msafara ambao barabarani wananchi kwa wingi walijitokeza bila kujali rika, jinsi na itikadi, walionyesha furaha kabla ya Yanga kufika eneo la hoteli na wachezaji kuingia wakishangiliwa. Mashabiki wa Yanga wakaeleza furaha yao.
Kubwa. Mimi naomba niwaambie wanachama, washabiki, wapenzi wa Yanga na wasiokuwa washabiki waje waangalie muziki, waangalie Mayele, wamange tumazokuza pale, aje afanye kazi yake. Sisi tumemaliza kazi yetu, lakini kazi iliyobaki ni ya uwanjani.
Kiukweli tuna imani mechi ya Jumatano itakuwa ni mechi nzuri. Tuwaombe washabiki walioko nje ya mkoa wa Kigoma katika viunga mbalimbali waje wajitokeze kwa wingi. Yanga imefika tayari, tumeipokea, hivyo tunajiandaa kwa ajili ya kwenda kuangalia mpira mzuri siku ya Jumatano.
Mwenyekiti wa zamani wa Simba Sports Club Alhaji Ismail Aden Rage ametoa tathmini yake ya mchezo wa watani wa jadi uliopigwa Aprili 30 na kusema tofauti ya pointi iliyopo kati ya Simba na Yanga inaipa Yanga nafasi ya kutwaa ubingwa msimu huu.
Mpira ulikuwa mzuri sana, timu zote zilicheza vizuri, lakini wote hakuna aliye Mpira golini isipokuwa mara moja tu, mpira uliopigwa kichwa na Mugalu, basi hakuna hatari nyingine yote iliyotokea. Na walionyesha kwamba wachezaji wote wana attention na walikuwa hawawezi kwenda kushambulia kwa nguvu sana. Kwa hiyo walikuwa wanauchezea mpira muda mwingi na katikati walicheza kwa muda mwingi. Kwa upande wa Yanga, obviously Mayele alikuwa mchezaji mzuri japokuwa hakupata nafasi ya kufunga goli kutokana na kila mtu anajua kuna mtu mmoja alikuwa anamzuia sana. Kwa hiyo hali ilikuwa ni shwari na mpira ule ulitegemewa kuwa draw, na kwa matokeo hayo timu zote mbili zinastahili pongezi. Wanaweza kafanya vizuri Simba michezo ijayo, lakini gap ni kubwa sana. Kwa hiyo nitakuwa muongo na mnafiki nisiposema kwamba Yanga wana nafasi kubwa ya kuwa mabingwa safari hii. Simba itokee miujiza tu, lakini otherwise napenda kudeclare kuanzia leo kwamba da Young Africans ndio mabingwa wa Tanzania mwaka huu.
Tukiachana na mwenyekiti wa zamani wa klabu hiyo ya soka ya Simba, sasa hivi tunahamia kwa aliyekuwa mdhamini na mfadhili wa zamani wa Simba Sports Club, Azim Dewji. Yeye amewapongeza Azam Media Limited kwa juhudi wanazoendelea kuzionyesha katika soka la Tanzania, hususan katika kusaidia na kufanya ukarabati wa viwanja mbalimbali vya soka hapa nchini.
Nimefurahi kuona kwamba Azam wamewekeza kwenye mataa kwenye viwanja mbili au tatu, sikumbuki tatu ni la tatu ni ipi, lakini ni pongezi kubwa sana kwa Azam kuweza kuweka. Lakini tuangalie, tunaweza tukawaomba Azam vile vile wakaendelea kuweka taa kwenye viwanja vingine, lakini taa vinaendana na standard ya kiwanja. Kwa hiyo viongozi au wapenzi wa kwa mfano wa Mbeya wahakikishe na wao wanachangia kupata kiwanja kizuri, ili watu wengine kama Azam au benki wanaweza wakawekeza kwenye taa ili watu waweze kuona mpira kwa starehe. Nasema kwa starehe kwa ajili gani? Kwamba tusiwe tunaharibu nguvu kazi yetu. Mtu anapoenda kuona mpira saa 10 jioni, ina maana saa 8 anaacha kazi anaenda kuangalia mpira. Lakini mpira ukiwa inachezwa usiku, basi mtu kamaliza wajibu wake wa kazi. Manake watu wajue kazi vile vile ni sehemu ya ibada. Mtu asikudanganye, kufanya kazi ni kufanya ibada. Kwa hiyo wewe unamaliza kazi zako mpaka saa 11, alafu unapata nafasi unaenda kuangalia mpira.
Tuitupie jicho sasa NBC Premier League ambayo leo hii imeendelea kwa mchezo mmoja kwenye uwanja wa Nyamagana jijini Mwanza, ambapo wenyeji Biashara United wametoka sare ya bao 1-1 dhidi ya Mtibwa Sugar kutoka kule Manungu, Morogoro. Katika mchezo huo Biashara United ilikuwa ya kwanza kupata bao lake katika dakika ya 44, mfungaji akiwa ni Mpapi Nasib, lakini Mtibwa Sugar wakasawazisha katika dakika ya 90, mfungaji akiwa ni Nzigamasabo Steven.
Uwanja juu kule ni Derrick Musa, amepenyeza ndani huku Christian Ziga onside, Ziga anaweka kule Mpapi na Sebo.
Kikubwa kuna pati kubwa hii tuliandaa inaonekana uwanjani. Sasa tunahitaji kuendelea vizuri, tuone kama tutaandaa mechi za kufuata ili tupate matokeo mazuri.
Dakika 90 ulionyesha kuongoza kwa goli moja. Dakika za nyongeza mmeona mmeweza kufanya makosa na shida ilikuwa nini na kuweza kusawazishwa goli moja?
Ukitizama aina ya goli la Mtibwa ni kwamba ilikuja mpira wa cross, ni kweli walipata kama dakika 10 wanamiliki mpira, wanasogea kwetu sana, tukawa tumewaruhusu kuja kwetu. Kama unakuwa kabla unamruhusu mtu kuja kwako, lazima utaruhusu tu. Sasa tuliwaruhusu kuja kwetu, wakapiga cross, wanapata nafasi.
Baraka Majogoro Gamba ananyunyuza Joseph Mkele ndani ya box huku. They level scoreboard. Mtibwa Sugar.
Sisi tunashukuru tumeweza kumaliza mchezo wetu salama. Tumeweza kugawana pointi na ndugu zetu wa Biashara United kwa kutoka goli 1-1. Mechi ya ugenini tumeamini kwanza, tulijua mechi itakuwa ngumu na tumekiona kweli mechi imekuwa ngumu, ila kwa yote tumshukuru Mungu tumegawana pointi kupata goli 1-1, pointi tumegawana pointi 1-1.
Tukiendelea kuiangazia hiyo hiyo NBC Premier League, ni kuambia kwamba bodi ya ligi ya Tanzania imeshukuru baada ya mchezo wa watani wa jadi kuisha salama bila changamoto yoyote kujitokeza. Huyu hapa afisa habari wa bodi ya ligi Tanzania akieleza namna ambavyo wamefanikiwa kusimamia mchezo huo kikamilifu.
Tulifanikiwa pia kwa asilimia nyingi sana. Masuala yote ya kiusalama kwenye mchezo ule yalikuwa vizuri. Tulikuwa na changamoto ya mashabiki kwenye michezo ya nyuma huko. Shabiki anakata tiketi yake ya VIP A, lakini akifika anakata tiketi yake ya VIP C, lakini akifika uwanjani anataka kakae VIP A. Amekata tiketi ya mzunguko lakini anataka kakae VIP A. Na kilichokuwa kinafanyika ni kwamba dakika chache kabla ya mpira kuanza, watu walikuwa wanajikusanya kwa pamoja, wanaruka uzio kwa pamoja, wanaenda eneo jingine. Tumepigia kelele sana jambo hilo na tukaweka ulinzi kwenye maeneo yale ambayo yalikuwa na hilo tatizo. Tunaona halijatokea kabisa. Kwa hiyo aliyekata tiketi ya VIP A amekaa VIP A, aliyekata tiketi ya mzunguko ametazama mechi yake akiwa kwenye jukwaa la mzunguko. Tunashukuru Mungu sana kwa sababu masuala mengi ambayo tulikuwa tunapambana nayo kama changamoto kwa kutumia experience ya michezo iliyopita kwenye mchezo huu hayakujitokeza kabisa. Timu zote zilifuata kama inavyotakiwa, hatukuona timu imeruka ukuta, imevunja geti. Timu zote ziliingia kupitia mlango ulio ambao ni rasmi, zikaingia uwanjani na mchezo ukachezwa. Tunashukuru Mungu, waamuzi pia wamechezesha ule mchezo vizuri. Kwa hiyo ni wazi kwamba mchezo huu umekuwa bora, umesimamiwa vizuri zaidi ya ule uliopita, lakini hata mchezo utakaofuata utakuwa bora kuliko huu. Na huo ndio utaratibu wa kuendelea. Ili uendelee ni lazima utazame wapi ulifanikiwa zaidi, uendeleze, wapi ulifeli.
Karim Boimanda huyo ambaye ni afisa habari wa bodi ya ligi Tanzania akitoa ufafanuzi wake, lakini pia tathmini ya namna ambavyo bodi ya ligi imeweza kusimamia mchezo wa dabi ya Kariakoo kati ya Yanga dhidi ya Simba uliomalizika kwa suluhu ya bila kufungana. Jina langu ni Moses Mohamed, huu ni MshikemshikeViwanjani. Twende katika mapumziko mafupi, tafadhali usiondoke hapo ulipo. Asante sana kwa kuendelea kusalia katika MshikemshikeViwanjani. Mimi ni Moses Mohamed na tunaendelea na taarifa zetu kemkem ambazo tumekukusanyia. Nikwambie kwamba katika hali isiyotarajiwa, kikosi cha Azam FC usiku wa leo kimefanya mazoezi yake kwa kutumia taa za basi lake baada ya kufika katika uwanja wa Kaitaba na kukuta taa hazijawashwa. Hivyo kutokana na hali hiyo ikawalazimu Azam FC kufanya mazoezi kwa kutumia mwanga hafifu wa taa za basi lao la kisasa kabisa aina ya Irizar.
I don't have the words to describe it now, but very strange. The opposition obviously, their plan or their thought, if I can maybe read into their thought, is to hinder our progress or our preparation for the game, or to put a minor dent.
Inashangaza kusema kweli. Kitu pekee ninachoweza kusema ni kuwa inashangaza sana. Ni utamaduni ambao sijawahi kuuona kwenye mpira. Kitu ninachoweza kusema ni kuwa tumekuja kwa ajili ya maandalizi ya mwisho na tumefanya kadri tulivyoweza tukiwa gizani.
But I can tell you, these things don't make a difference.
Kwangu mimi sina maneno ya kueleza hilo kwa sasa, lakini inashangaza.
If you try to do this kind of things, it won't change the quality of the team you're playing. If you fear the team to the point where you do things like this, then chances are they're better than you.
Nikwambie tu, vitu kama hivi haviwezi kubadili ubora wa timu unaocheza nayo. Na ukifanya vitu kama hivi ni kukiri kuwa mpinzani ni bora kuliko wewe.
So the quality is going to be the same. For us, we're not going to be different Azam Football Club than we were before training in the dark.
Kwa hiyo ubora utakuwa ule ule. Hatuendi kuwa Azam FC tofauti na tulivyokuwa kabla ya kufanya mazoezi gizani.
So maybe if anything, they motivated us more to play this game tomorrow.
Kwangu mimi, kama kuna kitu natakiwa kuwashukuru ni kunisaidia kuwapa motisha ya aina yake wachezaji wangu kwa ajili ya mchezo wa kesho.
For sure. For me, they did me a great thing, which I have to thank them for, because they gave the players an exceptional motivation to play tomorrow's game, which we always try to motivate our players to play games, but this one, I don't have to do the motivation.
Kitu ambacho nimekuwa nikifanya kila siku, kutoa motisha kwa wachezaji, lakini kwa hili siwezi kufanya hilo. Nawashukuru Kagera Sugar.
Thanks, Kagera Sugar.
Siku moja nitaomba na mimi niweze kusoma MshikemshikeViwanjani kukiwa kuna kiza, alafu nione ladha yake inakuwaje. Mkurugenzi wa ufundi wa TFF Oscar Mirambo ametanabaisha maandalizi ya timu ya taifa ya wanawake kuelekea kuwavaa Cameroon katika michuano ya kutafuta nafasi ya kufuzu kwa kombe la dunia.
Baada ya mchezo wa jana, timu haitakuwa na mapumziko, itaingia moja kwa moja kambini kuendelea kujiwinda na huo mchezo wa mwanzo ambao tunaenda kucheza na Kameruni. Tunafahamu Kameruni ni tofauti na sisi kwa maana ya kwamba kama nchi especially kwenye mpira wa wanawake wameshajipambanua kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo ushindani na changamoto ya ushindani itakuwa ni kubwa, na kama hicho ni kitu ambacho tunakifahamu, Bila shaka tunapaswa kujiandaa kuona ni kwa namna gani tunaweza tukacheza na taifa ambalo tayari limeshajipambanua ili tuweze sio tu kupiga hatua, lakini kuqualify kwenda kucheza kombe la dunia la wasichana chini ya miaka 17 kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi yetu. Na kwa huo uelewa tunategemea pia Watanzania wawe karibu na timu kwa kuelewa kila ambacho kinaendelea, lakini pia kusupport kwa namna yoyote ile ambayo inakuwa inafaa bila kuleta disturbance ya aina yoyote kwenye maandalizi ya timu, ili mwisho wa siku tuweze kuyaishi matamanio makubwa ambayo sisi sote tuko nayo, kuona kwamba timu yetu pia inaweza ikapeperusha bendera kwenye platform kubwa ya kidunia ambayo ni kombe la dunia.
Mazoezi ni afya, na moja kati ya namna bora za kufanya mazoezi ni basi ni kukimbia. Na nikwambie kwamba mbio za Dar City Marathon zinatarajiwa kuanza tarehe 8 mwezi huu, ambapo itajumuisha mbio tatu za kilomita 5, 10 na 21, kama ambavyo makamu mwenyekiti wa uandaaji na waandaaji wa mbio hizo klabu ya The Runners George Ruhago anavyoelezea dhumuni la mbio hizo.
Kikubwa sana kwenye hiyo mbio ni kuhamasisha watu kushiriki katika mazoezi ili kujikinga na magonjwa yasiyoambukiza ambayo yamezidi kuwa mengi. Na thimu kubwa ya mwaka huu pia ni kuhakikisha kwamba tunalitangaza jiji la Dar es Salaam. Watu wanapita jiji la Dar es Salaam, kuna foleni, watu wanapita jiji la Dar es Salaam kwa haraka. Sasa siku hiyo wanapita kwa kukimbia taratibu, walione, wajue utalii. Ili tuweze kuhakikisha kwamba tunasema kimbia na mama kwa Royal Tour. Baada ya pale tunajiunga pale kwenda kuendelea na Royal Tour, na pale pale uwanjani tutaonyesha ufunguzi wa Royal Tour katika jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo hii ni shamra shamra tu itakayoanza asubuhi kuelekea katika tukio kubwa la siku hiyo katika jiji la Dar es Salaam ambao ni uzinduzi wa Royal Tour. Tunawakaribisha sana washiriki wote ambao wamejiandikisha, na kwa kweli tuwashukuru sana kwa uitikio wao mkubwa sana.
Haya, sasa tuelekee kule kimataifa ambako mzunguko wa 32 wa ligi kuu ya kandanda ya Ujerumani maarufu kwa jina la Bundesliga inaendelea leo. Omar Suleiman anakuja na taarifa zaidi kuhusiana na hiyo Bundesliga.
Mzunguko wa 32 wa ligi kuu ya kandanda Ujerumani unatarajiwa kuhitimishwa leo kwa michezo miwili ya viporo iliyotakiwa kuchezwa weekend iliyopita. Hivyo itachezwa leo usiku Mönchengladbach dhidi ya RB Leipzig, wakati Bayer Leverkusen wao watawakaribisha Eintracht Frankfurt. Timu za Frankfurt na RB Leipzig zimepangwa kucheza leo kutokana na kuwa na ratiba za kimataifa kwa michuano ya Europa walizocheza dhidi ya West Ham na Rangers. Tukisalia hapo, ushindani wa kupachika magoli kwa Erling Haaland na Patrick Schick unaendelea kushika kasi, ambapo wote wakiwa sawa katika nafasi ya upachikaji mabao, wote wakiwa na mabao 21. Macho yakiwa kwa Schick, ikitabiriwa pengine anaweza kumpita Haaland baada ya mchezo wao wa leo dhidi ya Eintracht Frankfurt.
Haya, nikwambie kwamba kama kile ambacho kimewakuta Azam FC kule Kaitaba kwa kukosa mwanga wa kutosha katika uwanja wa Kaitaba kwa ajili ya kufanya mazoezi, na sisi tumekosa mwanga wa kutosha saa hizi kwenye kukuaga kwenye mshike mshike viwanjani. Mimi ni Moses Mohamed, nikwambie kwamba takabalallahu minna wa minkum. Kesho tualikane kwenye Eid Mubarak. Tafadhali njoo inbox kule ama kwenye akaunti yangu ya Instagram Moses Kwindi na unipe mwaliko wako. Tukutane tena panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu Jumatano.